Ndugu mtazamaji, kama kawaida, karibu tena kwenye channel yako pendwa ya Mau Chilla Television, na leo kama kawaida tunakuletea package nzima ya safari ya The Kilimanjaro Tour. Safari hii inafanywa na watumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga kutoka mkoani Tanga kwenda mkoani Kilimanjaro kwa ajili ya sports tourism, yani ni sports tourism kwa maana ya tour ya kimichezo. Kama kawaida, unapotuona hapa jua kabisa tunaletwa na udhamini mkubwa wa Mwango Hair Cutting Saluni. Saluni hii ni saluni ya kiume ambayo inapatikana pale Maramba, njia ya pale njia panda ya kuelekea Majengo Mapya. Saluni hii inatoa huduma mbalimbali kama kunyoa nywele za aina zote, kuweka super black, kuweka wave. Fika pale upate huduma zilizo bora kabisa, na pia usisahau wanatoa huduma za kunyoa nje ya ofisi. Ukifika pale utapata huduma zilizo bora kabisa ambazo zitapendezesha muonekano wako uwe muonekano wa kisasa kabisa kwa kijana wa kileo. Sasa tutaungana na mwenyekiti wa hii safari, atatuelezea japo kwa uchache kuhusiana na utaratibu mzima wa safari kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa safari tunavyoenda Kilimanjaro. Karibu tuungane na mwenyekiti wa safari.
Okay, kwa majina anaitwa Mulimonja, mwenyekiti wa watumishi Mkinga DC. Tupo hapa kwa ajili ya maandalizi ya safari yetu kutoka Mkinga kuelekea Moshi, lakini kabla ya kufika Moshi Marangu tutapitia Mwanga kwa ajili ya mechi ya kirafiki. Tutacheza mechi ya kirafiki na watumishi wa Mwanga, lakini baada ya hapo tutaelekea na safari kuelekea Moshi maeneo ya Marangu, lakini tukifika kule pia tutakuwa na mchezo wa kirafiki ambapo tutacheza michezo ya aina miwili. Tutacheza mchezo wa mpira wa miguu lakini pamoja na netball. Lakini baada ya ratiba leo kukamilika, kesho pia tutakuwa na ratiba nyingine ambapo tutatembelea sehemu mbalimbali, ambapo tutatembelea sehemu za vivutio vya utalii. Kama tunavyofahamu, Marangu ni sehemu mojawapo ambayo ina vivutio vingi vya utalii. Kwa hiyo tutakuwa na ziara hiyo ya kutembelea sehemu hizo, lakini baada ya kukamilisha utembeleaji wa sehemu hizo za vivutio, tutaanza safari yetu ya kurudi Mkinga. Nafikiri kuanzia mida saa 7 hivi tutaanza safari ya kurudi Mkinga. Kwa hiyo tunamwomba Mwenyezi Mungu atusafirishe salama, lakini vile vile aturudishe tukiwa salama salimini.
Kwa majina anaitwa Gratiana Gratiani Rutayuga, ni mtumishi wa halmashauri ya wilaya ya Mkinga, na katika idara yetu ya watumishi wa idara wa Mkinga huwa tuna timu yetu ya mpira wa miguu na michezo mingine mbalimbali kama netball, football, handball kama ilivyo kwa halmashauri nyingine. Na mimi katika timu yetu ya watumishi ni mwazini, na leo hii tarehe 13 tuna safari kuelekea Mwanga, Kilimanjaro. Ina maana tutaingia Mwanga, tutafika Marangu kwa ajili ya mchezo wa kirafiki. Tumeipa jina safari yetu kama Valentine Tour, lakini kule tunaenda kukutana na watumishi wenzetu wa halmashauri mbili, Mwanga na Marangu, kwa ajili ya kucheza mechi za kirafiki. Na hapa sasa hivi tuko na usafiri wetu huu tayari kwa safari, wenzetu tayari wako ndani ya gari, na hapa tumeshajiandaa tayari kwenda kushiriki katika mashindano haya. Mimi katika swala la michezo napenda sana kuhamasisha watu mbalimbali, hasa kwa watumishi, hasa kwa wanawake. Sisi akina mama kwa asilimia kubwa huwa hatujitoi katika michezo, na ukija kuangalia hata kwa idadi kubwa sana katika michezo, wengi wanaojitoa ni wa upande wa me, ila kwa upande wa ke huwa wanajitoa kwa idadi chache sana. Niwahamasishe akina mama wenzangu, tuje tushiriki katika michezo. Michezo ni afya, michezo inaleta ushirikiano na umoja pia. Hata kama kuna utofauti popote pale, maeneo ya kazi, stress za nyumbani, tukishakutana kama hivi inasaidia sana kuondoa mambo kama hayo. Kwa hivyo niwahamasishe watumishi wenzangu kushiriki katika michezo na tuwe pamoja ili tuendelee kulisukuma gurudumu letu na kuimarisha halmashauri yetu na iweze kusikika zaidi na zaidi.
Kucheza. So una tabia yako ile.
Akainalo mwenyewe.
Tuko Mombo, tuko Mombo, tuko Mombo. Tumeshuka hapa kama timu ya Mkinga, tunakuja kupata nyama kidogo, kupata nyama kidogo, tunafanya tumbo inakaa vizuri, tunaendelea na safari kuelekea kituo kinachofuata Mwanga, Marangu. Hapa nimepiga
Tena unataka kumsainia hata mmoja mwanangu. Kaja tumefika pale. Alhamdulillah. Hii ni kutoka kwa msingi moja.
Hapa kama ya tunaye hapa.
Wale wala ambao binti kwenda lushoto ni
Kameramani ni huku sasa.
Wanataka apige picha, njoo. Njoo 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 njoo. Njoo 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 hapa hivi. Kwa Msomali nyama choma
laini ni hapa. Msomali nyama choma.
Huyu hapa Msomali nyama choma. Oya. Wanachoma mbuzi.
Ngoja yale maji makubwa kama shika. Shika wewe shemeji. Ngoja mmekataa. Shika maini hapa kwanza. Njoo chukue maini na kitu zake hizi hapa. Haya, onja tu basi kwa sababu
Chips ipo pia ya moto.
Mara baada ya kufika Marangu, timu ilifanya mazoezi na baadaye kukawa na kikao kifupi kuhusiana na mustakabali mzima wa timu yetu ya Utumishi FC.
Msichokijua sisi tunaona kama kawaida, ila kuna watu ambao wanatuona sisi tunafanya kitu kikubwa sana. Juzi tulikuwa na kikao na afisa michezo pale nani, afisa michezo mkoa pale mkoani. Baada ya kikao, kuna mtu mmoja anaitwa Edo aliniita pembeni, anaambia Monja, nyie mnawezaje kutoka kwenda nje ya mkoa? Hebu naomba mkirudi tukae chini unipe ABC kwamba mnafanyaje na sisi tunataka tufanyaje, tutoke. Maana wale safari zao ni za umo umo, sijui Mwakijembe sijui wapi, hawajawahi kutoka kwenda nje yani. Kwa sasa sisi tunachokifanya tunaona kama cha masiara, lakini nje ya pazia wenzetu wanafanyaje? Wanaumia, wanaona tunafanya kitu kikubwa. Kwa sasa jamani, hebu tujivunie kwa hiki ambacho tunakifanya, na naomba tuunge, yani tujiimarishe, tuungane kama tulivyoungana mwanzo. Na ukiangalia kweli wa Mkinga sisi tunasuasua sana. Kwa mimi naomba jamani, kwenye hili tuendeleze umoja wetu tuliokuwa nao. Kama kuna mapungufu mnaona kwamba fulani tuambizane, kwa sababu bila kuambizana hatuwezi kufanyaje, hatuwezi kufika. Nafikiri nimeeleweka kwenye engo hiyo jamani.
Kijai una mabio ukienda huko na kwenda urudi. Lakini kama una mbio, chukua mpira wape watu
Wanaokimbia.
Wale ambao wanakaa nafasi yangu na huku unaika upande wangu.
Kipindi ni lisali moja kwa kila kipindi. Sisi tunakunywa nusu saa kama tulivyofanya leo. Nusu saa.
Naam, ndugu mtazamaji, kabla ya kuanza kipute chetu cha leo, kwanza kabisa na makocha wa timu zote mbili wataelezea japo kwa ufupi jinsi gani wamejiandaa kuhusiana na mchezo wetu wa leo. Na nipo hapa na kocha wa timu ngeni atatuelezea kuhusiana na hali ya mchezo wa leo, amejipangaje kwa kikosi chake katika kukabili mchezo wa leo. Coach, hebu tueleze japo kwa kifupi kuhusiana na umejipangaje katika mchezo wako wa leo.
Maandalizi mpaka sasa ni mazuri na kikosi kiko vyema. Nategemea tutakuwa na mchezo mzuri na matarajio ni kupata matokeo chanya, japokuwa safari ni ya tour kwa ajili ya utalii na mambo mengine, lakini naamini mchezo utakuwa vizuri. Kikosi kimepumzika vyema na mchezo huu tunatarajia utakuwa vyema sana.
Okay. Kwa jumla tumejiandaa vizuri kwa ajili ya kushinda na uzuri wake sisi ni wenyeji na tumejiandaa kuwapa challenge ya kutosha.
Vipi, unaonaje kikosi chako kulingana na kikosi cha wageni wako katika mechi ya leo?
Kikosi changu kiko imara, isipokuwa wageni wangu siwajui sana, na tunajua kwa sababu wamejiandaa, wamesafiri kutoka Tanga, hawajaja kwa ajili ya kuuza sura huko, wamekuja kwa ajili ya kupambana. Kwa hiyo tunategemea mchezo utakuwa mzuri kwa sababu watu wote wamejiandaa.
Asante sana, nadhani baada ya dakika 90 nitapata maoni yako tena.
Nashukuru sana.
Anaanza kutia mechi ugumu kama nani, kama Dube bwana.
Tulia bwana na wewe. Utaingia pale tuone.
Hata mimi kamba ile mimi nikuache.
Hilo jeje umetoa wapi?
Kamba ile mimi nikuache. Nakuweka hiyo. Ingia.
Ah, mwanangu.
Mbili za
Sogea, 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 timu iko chini, timu iko chini. Mapuga! Muongo Mapuga, unailazimisha timu icheze chini.
Kwa kwetu kagusa huyo. Yazidi utafuta nini unaanza kuniwekea pinga. Eh, fika!
Utapigiwa pasi bana, sheria tunazijua.
Unaona eh?
Najiuliza umepiga
Kile mtu mmoja kwenye watatu, msije mengi.
Utamwachia mwenzako.
Moja ni jani.
Chila.
Oi, hey.
Chila. Angalia huyo hujamchukua huyo alikuwa yuko ndani.
Wale ile timu nataka mpige picha ya group.
Chila.
Kili kili.
Kikole, kikole unaharibu.